Ndugu waandishi wa habari, kwa mwaka huu 2024 Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dodoma itaadhimisha siku hiyo kwa kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum na Taasisi ya FAGDI. Maadhimisho hayo yanatarajiwa kufanyika kwa namna tofauti na miaka mingine, kwani kutakuwa na shughuli na huduma mbalimbali za kijamii ambazo zitatolewa katika viwanja vya Mashujaa vilivyopo katika Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Huduma hizo ni pamoja na makongamano mbalimbali ya wanawake ikiwemo kuwakutanisha wanawake na Samia nchi nzima na kongamano pia la wanawake viongozi toka ngazi mbalimbali nchi nzima. Huduma za msaada wa kisheria, utoaji wa vitambulisho vya kisasa vya kidigitali kwa wafanyabiashara ndogo ndogo, yaani bodaboda, bajaji, guta, mama na babalishe na wauzaji wa bidhaa changanyiko kwa shilingi 20,000 ambavyo vitadumu kwa miaka 3. Pia huduma za kiafya ikiwemo upimaji wa magonjwa mbalimbali, macho, kisukari, presha, utoaji wa damu na huduma nyingine. Pia kutakuwa na maonyesho mbalimbali ya bidhaa kutoka kwa wajasiriamali wadogo, wakubwa na wakati. Kutakuwa na utoaji elimu kuhusu masuala ya malezi, maadili na ukatili wa kijinsia. Utoaji wa vyeti na tuzo mbalimbali kwa washiriki, kutembelea na kuitangaza miradi ya kimaendeleo iliyotekelezwa na serikali na wadau, burudani kutoka kwa wasanii, pia ikiwemo kutembelea vivutio vya utalii. Maadhimisho haya yatahitimishwa katika halmashauri ya wilaya ya Chamwino ambapo mgeni rasmi atarajiwa kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye niseme kuwa amemkaimisha Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye atakuwa mgeni rasmi. Ndugu waandishi wa habari, kauli mbiu ya maadhimisho hayo kwa mwaka huu inasema wekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Kauli mbiu hii inachangiza kutoa msukumo kwa wadau wote wa masuala ya wanawake kuwekeza kwa wanawake ili kuwahamasisha na kuharakisha maendeleo ya taifa na jamii kwa ujumla. Makundi mbalimbali yatahusishwa wakiwemo wanawake, wanaume, vijana wa kiume na wa kike, wadau wa maendeleo ya wanawake nchini, viongozi wa serikali, taasisi za umma, vyama vya siasa, taasisi za kidini. Makundi haya yote yanatarajiwa kujenga hamasa na ushiriki katika kuchangia na kuleta usawa wa kijinsia. Msukumo huu unafanyika mahususi ikiwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye kinara wa jukwaa la kizazi chenye usawa kwenye ajenda namba 2 ya haki na usawa wa kiuchumi ambayo programu hii inatekelezwa nchi nzima. Ndugu wanahabari, napenda kuwajulisha kuwa vazi rasmi wakati wa maadhimisho haya ni batiki ambayo lengo lake ni kuunga mkono kazi za wanawake wajasiriamali nchini. Aidha, sare hiyo ipo tayari na inapatikana katika ofisi za Mkuu wa Mkoa wa Dodoma. Ndugu wanahabari, kwa kuhitimisha, napenda kutoa rai kwa wananchi na wadau katika mambo yafuatayo. Moja, kuunga mkono pamoja, kuungana pamoja kwenye kampeni ya Twende Pamoja kugusa wenye uhitaji, ambapo mkoa uko tayari kupokea mahitaji mbalimbali ili kuwapelekea wahitaji ambao wanapatikana katika eneo la Chamwino. Pili, kushiriki katika uchangiaji ili kukamilisha bweni la watoto wasioona kwenye shule ya Buigiri ili kuacha alama katika maadhimisho haya kwenye wahitaji. Tatu, kuchangia mahitaji kwenye kaya zenye uhitaji ikiwemo vyakula, mavazi, magodoro na vifaa vya shule. Nne, kushiriki kikamilifu katika maandalizi yote ya siku hiyo kwa kuweka mabanda katika eneo la Mashujaa ili kuweza kutoa huduma mbalimbali zinazohusiana na taasisi zetu siku hizo za maadhimisho ya wiki ya wanawake. Tano, ni kuhakikisha pia tunashiriki kikamilifu katika maandalizi ya shughuli ya kilele ambayo itafanyika pale Chamwino ili kumwonyesha kiongozi wetu kuwa harakati zake za kupigania haki na usawa wa wanawake wote tunazifahamu na tunaziunga mkono.